Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 20 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Stefano wa Hungaria. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 2 aya ya 11 hadi aya ya 19. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 16 hadi aya ya 22. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 16 hadi aya ya 22. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuachana na yote yanayotusababisha tukose ufalme wa mbinguni. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamuona kijana tajiri ambaye anamfuata Yesu na kumwambia, Mwalimu mwema, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Basi Yesu anamwambia namna ya kufanya. Kwanza anamwambia azishike amri, yaani amri zile za Mungu. Na baada ya hapo anamwambia kwamba yule kijana, nimeshazishika. Yesu anamwambia, kauze mali zako na vyote ulivyo navyo uwape maskini. Hapo ndipo ilipokuwa tatizo la yule kijana kuondoka bila furaha. Mpenzi msikilizaji, kumfuasa Kristo kunahitaji mtu ajitoe nafsi yake yote na kuzitimiza amri kwa matendo yaliyo hai, ambayo matendo hayo yatampa mtu tiketi ya kwenda katika uzima wa milele, yaani katika ufalme wa mbinguni. Mpenzi msikilizaji, maana huyu kijana aliyemfuata Yesu, yeye alionyesha hisia za ajabu sana, kwa sababu tunamuona mara ya kwanza anamfuata Yesu akiwa amejaa na furaha, lakini anarudi nyumbani akiwa na huzuni. Hata mimi na wewe mpenzi msikilizaji, wengi tunaenda kwa Yesu tunaenda na furaha, lakini kwa sababu ya vigezo na masharti tunarudi na huzuni. Yesu anatualika mimi na wewe, kwa nini turudi toka kwake tukiwa na huzuni? Tunaalikwa kwenda kwa Yesu na furaha na kutoka kwa Yesu tukiwa na furaha. Maana mbele ya Yesu vyote vilivyo vilema vyetu yeye ataviondoa. Kumbe wengi wanaokutana na Yesu wanarudi wakiwa na amani na furaha, Lakini swali la kujiuliza kwamba ni kwa nini huyu alirudi akiwa na huzuni. Amerudi akiwa na huzuni ni kwa sababu mbele ya Yesu alikwenda akiwa ameshikilia vilema na maslahi yake binafsi. Sasa Yesu anagusa maslahi yake binafsi, Yesu anagusa vilema vyake. Na huyu kijana anashindwa kuvumilia, anashindwa kuyapokea hayo, ndiyo maana anarudi akiwa na huzuni. Tujiulize mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tuna vilema vipi? Je, tunamruhusu Yesu aviguse vilema vyetu? Tunamruhusu Yesu aguse mali zetu? Kumbe mambo ya namna hii hakika ndiyo yanayotuangusha mali na vilema vyetu. Tunaalikwa sasa kuwa tayari kumruhusu Yesu aguse maisha yetu, aguse vilema vyetu, ili tuweze kupata tiketi ya kwenda katika ufalme wa uzima wa milele, yaani huko mbinguni. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano wa Hungaria, yeye aliyezishika amri kwa maneno na matendo. Atusaidie mimi na wewe nasi tujipime mwenendo wetu kama tumezishika amri kwa maneno tu au tumezishika amri kwa maneno yetu na matendo yetu, ili basi tuweze kupata ule uzima wa milele mbinguni. Maana mara nyingi sana tumebaki na kushika amri kwa maneno, na maneno hayo yanashindwa kusababisha sisi kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Maana hata mara nyingi tunajizuia kutenda dhambi kwa maneno ya amri, wakati huo huo tunatenda dhambi kwa kuwa vipofu, viziwi na watu ambao hatuhitaji toba ya kweli. Tumpelekea haya yote Yesu ayaguse kama alivyomgusa Stefano wa Hungaria, na sisi atuguse. Tuache dhambi, tuache vilema vyetu, tuache utajiri wetu ambao hautufikishi popote, bali tuwasaidie maskini ambao hao kupitia wao watatupa mimi na wewe tiketi ya kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.